Zaidi ya watoto 150 yatima na wenye hali ngumu za kimaisha wamepatiwa sadaka ya iftari ili iweze kuwasaidia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Akizungumza na wanahabari akiwa katika zoezi la ugawaji wa iftari hiyo, mwenyekiti wa taasisi ya ZAFCO Salum Mtumwa Masudi amesema ni kawaida ya taasisi hiyo kuwapatia sadaka ya chakula watoto hao kila ifikapo kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani au sikukuu.
Taratibu yetu sisi kwamba inapokuwa sikukuu au Ramadhani, kuwapa sadaka yoyote ambayo tumejaliwa kuipata vijana takriban inakuwa ni kati ya 200. Kwa wao ni ambao tunaandikisha ni wa kike na kiume. Tumeandikisha katika taasisi yetu ambayo tunapa sadaka kwa ajili ya iftari au kwa ajili ya sikukuu katika kujikimu katika familia zao na jamii kwa ujumla. Ushauri wangu katika taasisi nyingine kwamba waendelee kusaidia jamii wanaohitaji, mayatima, wajana ambao hawana uwezo, ili na wao pata fadhila duniani na akhera, kwa sababu jambo ni kwa ajili ya maisha duniani na akhera. Tunasaidia mayatima, vijana kwa ajili ya Allah kama anavyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu, tusaidie jamii bila kutaka ujira wote kutoka kwao, ni malipo kwa Mwenyezi Mungu tutapata.
Nao wazazi na walezi wa watoto hao wameishukuru taasisi hiyo kwa kuwapatia iftari hiyo ambayo itawasaidia katika kipindi hichi, huku wakiziomba taasisi nyingine na watu wenye uwezo kuwasaidia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu ya kimaisha.
Unaona, nashukuru kwa kuwasaidia hawa watoto yatima kwa kutupa futari. Mungu awajalie. Na pia naomba kwa taasisi zingine pia wawajali watoto yatima.
Nimekuja kutoa shukurani kwa taasisi ya Vasco kupata sadaka. Mwenyezi Mungu hatuna cha kukilipa, ila Mwenyezi Mungu atalipa heri. Tunaomba kwa taasisi nyingine zisaidie watu kama hivi mayatima. Tumefurahi sana, Mwenyezi Mungu ataleta heri.
Fatma Omar, MiniTalk TZ.